Mtazamaji, tusalie na pumzi zizo hizo za siasa, na ni kuwa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amesema Wakenya walio ughaibuni, ukipenda diaspora, ni wa muhimu na kwamba kunafaa kuwa na mjadala mkubwa ambao umekuwa ukipuuzwa mara kwa mara. Akizungumza alipotembelea eneo la Richardson Dallas Jumamosi usiku, Rigathi alikiri kuwa juhudi zilizofanywa na watu walio ughaibuni, akibainisha kwamba ameshinikizwa na kwa tume ya IEBC kuweka vituo vya kupiga kura katika eneo hilo wakati wa uchaguzi. Mwanahabari wetu Chichi Josephine na mengi zaidi.
Wakati wa mazungumzo yake na Wakenya wanaoishi Dallas, Texas, aliyekuwa naibu wa rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alibainisha kuwa wasiwasi wa Wakenya wanaoishi na kufanya kazi ughaibuni unatokana na namna taifa linaendeshwa na serikali ya Kenya Kwanza.
We came here to engage meaningfully, and all of us cannot see things the same way. And that is what we are fighting back at home, one man rule. So I am very happy to have listened to the community leaders and I have heard what you have said.
Katika mazungumzo hayo, Rigathi alibainisha kuwa iwapo atafanikiwa kuliongoza taifa atakomesha ufisadi, mauaji ya kiholela, ubaguzi na utawala mbaya, huku akimshutumu Rais William Ruto kwa mauaji ya kiholela na kujificha nyuma ya jamii yake.
William Ruto cannot run away from that fact that he has killed our young children and he has shamelessly, publicly given an order that people should be shot in the leg. He cannot hide behind tribalism and his community. Nobody from the Kalenjin community has killed our children. That community is innocent.
Gachagua aliwapa hakikisho lake kuu kama watu wanaojiandaa kwa ukombozi wa taifa ili kuanzisha upya mwelekeo wa kiuchumi, kisiasa na kimaadili kwa minajili ya kuafikia manufaa ya mustakabali wa taifa.
So we have those challenges as a country, and together we'll fix it. I don't want to say I'm perfect. I don't want to say that I'm better. I don't want to say that I will do things that others have not done. All I'm asking the people of Kenya is to look at my track record, and therefore I want to offer alternative leadership, leadership based on integrity and based on continuous engagement with the Kenyan people.
Chichi Josephine, TV47.